Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia hususan kwenye mitandao yetu ya kijamii ya TBC Online vile vile, lakini Khalid Ali Gangana katika Instagram, Facebook na Twitter vile vile. Leo bana, nataka tuzungumze hapa na mashahidi wa Yehova. Tupo nao hapa, wawakilishi wao unaweza kusema hivyo, lakini nao ndio mashahidi hao. Tuzungumze kidogo bana. Habari zenu
Nzuri sana.
Nzuri sana.
nyie, salamu zenu ni salamu zipi ambazo mtarizika nazo, mnafurahishwa kuzisikia?
Salamu za kawaida kabisa kama vile mitaani tu wanavyosalimia na ndivyo sisi tunavyosalimia. Habari yako, jambo, ni hivyo tu.
Hakuna zeze, hamna zeze tumsifu Yesu Kristo nini?
Hapana, hapana, hatuna hizo.
Okay. Karibuni sana.
Asante sana Mr.
Asante sana.
Gangana.
Wewe unazungumza hapo ni Mr. Zadok Mwaipwisi.
Kabisa.
Mwaipwisi.
Ndio, ni sahihi kabisa, unajua kulitamka vizuri.
Bwana ile jina hili. Ndio mara ya kwanza nakutana na Mwaipwisi. Linasumbua sana kala kutamka hilo eh. Wewe ni afisa wa uhusiano unasema eh? Ama mtu wa mawasiliano kwa kutoka Mashahidi wa Yehova.
Ndio, ndio, kabisa.
Na jirani hapo ni nani?
Mimi ni msaidizi wake, naitwa Francis Martin Mfuko.
Francis Martin Mfuko.
Ndiyo.
Okay. Karibuni.
Asante sana.
Huwa mna kanisa mnasema eh?
Ndio, tuna majengo yetu ya ibada sehemu mbalimbali nchini hapa Tanzania.
Hamuiti kanisa nyinyi.
Tunapendelea kuyaita majengo yetu ya ibada majumba ya ufalme.
Majengo hivi. Okay. Majumba ya ufalme.
Ndio. Kwa hiyo kila utakapokwenda popote, alama tulizoziweka katika majumba hayo utakuta tumeandika jumba la ufalme la Mashahidi wa Yehova.
Okay. Na nchi nzima hii.
Nchi nzima
Okay. Kwa Dar es Salaam pia mmejaa hapa vya kutosha.
tumejaa kila kona tupo.
Mna jumba moja au mna majumba mengi?
Yako mengi, hata mengine hatujui hesabu yake kwa jinsi yalivyojaa hapa. Hapa Buguruni tupo, ukienda Mikocheni huko tupo, ukienda Mbezi Beach huko tupo, Mbezi ya Kimara kule tupo, kila mahali jijini hapa tupo.
Jumapili nayo inakuwa na utukufu wake.
Ni siku ambayo watu wana nafasi, kwa hiyo tunaitumia kufanya mikutano yetu au ibada zetu.
Mara nyingi hiyo tafsiri ya Jumapili yani mwisho wa wiki watu wana nafasi, si ndio?
Ndio, ndio, ndio.
Okay, sawa sawa.
Si kwamba eti kwa sababu ni siku tofauti na nyingine, bali tu ni kwa sababu watu huwa na nafasi siku hiyo. Kwa sababu mikutano hii hii katika nchi zingine hufanyika siku nyingine katika juma. Ndio.
Okay. Na mna miaka mingi hapa nchini.
Ndio. Historia yetu hapa nchini narudi nyuma mpaka mwaka 1930.
Sawa sawa. Kiongozi wenu naye ni mchungaji anaitwa hivyo au mna jina tofauti?
Kuhusu uongozi tuna, sijui unazungumzia kinchi au kidunia.
Ambaye anaongoza jumba la ibada.
Aha, sasa pale utakuta kuna wazee, tunawaita wazee. Hao wazee ndio wanaoratibu mambo ya kikundi hicho au kundi hilo au kutaniko hilo au kikusanyiko hicho.
Nimepita pita naona vijarada vingi sana mnasambaza vijarada, na pia mnachokifanya ni katika kugusa jamii sana, kwa sababu zipo elimu za malezi mkizungumza hiyo elimu za maadili.
Ndio, ndio, ndio.
Mmeamua kugusa sana jamii kwenye namna hiyo, si kiimani sana ama au vinaendana na imani ndani yake?
Sehemu zote za maisha ya mtu tunazigusa. Tunaanza kiroho, kimwili, kiakili na hata kihisia. Kote huko majarida yetu na machapisho yetu yanagusa huko. Na hata wakati mwingine tunazungumza mambo ya kisayansi katika majarida yetu ili watu waweze kufahamu mambo ambayo yanaweza kuwaletea faida katika maisha yao.
Hisia Tutaenda hapo kwenye mambo ya kisayansi na imani ya uwepo wake Mungu ama imani ya uumbaji wake.
Ndio. Ndio.
Maana tukisikia wanasayansi wakipingana na mambo ambayo Yalisha kuwepo hivyo yalivyo.
Mm.
Tutazungumzia hususan kwenye swala lile la kifo.
Ndio.
Tutazungumzia hapo.
Mm. Mm.
Hamna shule nyinyi zaidi ya majumba ya ibada tu?
Tunazo shule zetu zinazotoa elimu ya kiroho ya kuwazoeza watu, wanawake na wanaume, ili wawe wafundishaji wazuri na hata wasemaji wazuri katika ibada zetu na kwingineko.
Aha, shule za namna hiyo.
Ndio.
Hamna shule ambazo zinatoa mitaala ambayo inaendana na mambo haya ya uongozi wa nchi ulivyo?
Hayo kwa sababu tunajua kuna wanaoshughulikia huko tujagusa upande huo, tumegusa tu upande huu
Kwenye imani zaidi, kwenye kiroho.
kwenye kiroho zaidi.
Sawa sawa. Shahidi wa Yehova. Yehova ni nani?
Okay, mara nyingi watu wanaposikia jina hilo Yehova wanafikiri huenda ni mtu fulani, lakini tukiangalia katika Biblia amejitambulisha Muumba, kwa sababu neno Mungu ni jina la cheo, kama vile mtangazaji, lakini mtangazaji gani? Kwa hiyo katika maandiko amejibainisha kwamba yeye ni Yehova. Kwa hiyo ni jina lake la kibinafsi. Kwa hiyo sasa sisi tukiwa mashahidi wa Yehova tunalitumia jina hilo kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu ni utambulisho wake kwetu sisi. Kama wewe bila shaka nikikufahamu jina na ninapolitumia kwanza linaonyesha ukaribu wetu mimi na wewe, si ndio? Ujuani wetu mimi na wewe. Kwa vile vile basi watu wengi leo wanajua tu neno Mungu Mungu, lakini pia kuna miungu mbalimbali ambayo watu wanaabudu. Lakini sio Mungu wa pekee wa kweli. Sasa ajitofautishe na miungu hii mingine, amejipa jina hilo la kibinafsi yeye mwenyewe, si amepewa na watu.
Kwa hiyo katika imani yenu ni yeye mwenyewe, au katika maandiko yeye mwenyewe amejitofautisha kwa jina hilo la Yehova.
Yehova ya.
Likimaanisha Mungu ama ni zaidi ya.
Kama tulivyosema Mungu si ni cheo, yule ambaye yuko juu zaidi ya wote. Lakini sasa ni nani huyu ambaye yuko juu? Kwa sababu hata ukisoma kwenye maandiko, si kuna miungu hata ya uongo watu wanaiabudu na ina majina.
Aha.
Kwa mfano ukiangalia katika Biblia kuna miungu ya uongo inatajwa kwa majina kama Baali, nani na nani. Sasa kujitofautisha na miungu hiyo, yeye ana jina lake la kibinafsi ambaye pia lina maana, kwa sababu unaposema Yehova, yeye ambaye anasababisha mambo yawe, yani anaweza kuwa chochote katika kutimiza makusudi yake.
Neno shahidi likiwa na maana ya wafuasi ama ni nini?
Likiwa na maana ya shahidi kama shahidi, hata katika maana ya mahakamani, mtu anayeeleza mambo aliyosikia au kuona kuhusu tukio fulani la kuthibitisha jambo fulani linalodaiwa katika kesi hiyo huitwa shahidi. Kwa hiyo na sisi ni katika maana hiyo hiyo kwamba sisi ni mashahidi wa Yehova katika maana ya kwamba tunatangaza habari zake, mambo yake anayoyasema, mambo yake tuliyoyasikia, tuliyoyashuhudia. Ndio katika maana hiyo.
Ni mambo gani hayo shahidi Mwaipwisi umeyaona ama umeyasikia?
Naam, kupitia neno lake yeye amejieleza mle, kwa mfano kuhusu jina lake akisema kwamba mimi naitwa Yehova. Ameeleza kuhusu vitu alivyoviumba na akatuambia viangalieni hivyo, mimi ndio nimeviumba. Na akasema kwamba nawatumeni ninyi mkatangaze habari hizi kwa ajili yangu, na ndio maana nawaita ninyi mashahidi wangu.
Kwa hiyo yoyote atakayeamini huko kwenye hiko ambacho mnakiamini ni shahidi.
Ndio. Ikiwa ataamini na atakubali kuanza kutangaza habari zake yeye ambaye ndiyo ametupa jina hilo shahidi, anasema ninyi ni mashahidi wangu. Kwa hiyo akikubali, akisema hii ndiyo kweli, basi anakubali kuwa shahidi wa Yehova.
Ujio wenu katika dunia hii ulikuwa ni kama wenye pingamizi hivi ya baadhi ya watawala pengine ama watu ambao walikuwepo. Mmefanikiwa vipi kuhakikisha kwamba mnaendelea kuwepo katika dunia hii mpaka sasa?
Yaani kwa kueleza misimamo yetu ni nini na kwa nini tuna misimamo hiyo, na misimamo hiyo tunaitoa wapi? Tunaitoa kwenye maandiko matakatifu, na maandiko matakatifu yanatuambia kwamba tuheshimu, kama ni serikali za wanadamu tuziheshimu, tufuate sheria zake, Tumheshimu mfalme, tumheshimu rais, tulipe kodi kama vile Biblia inavyosema. Kuna usemi mmoja unajulikana sana kwamba ya Kaisari mpeni Kaisari na ya Mungu mpeni Mungu. Kwa tunafanya hivyo. Kwa hiyo ya Mungu tunampa Mungu, na tuko imara sana katika hilo kwamba mtu akidai ya Mungu tumpe, hatutawezi kumpa, lakini tutampa yale yanayomhusu, yani ya Kaisari tutampa Kaisari.
Lakini kwenye ya Kaisari mnaleta ugomvi kidogo.
Hapana, hatuna ugomvi huko. Huko hatuna ugomvi kabisa. Huko hatuna ugomvi, huko tunatii kabisa, na tena kwa bidii zote, kwa sababu hata Mungu mwenyewe Yehova ndiye ameagiza kwamba hawa nimewaruhusu waendelee kudumisha utaratibu, kwa hiyo muwatii hawa, kwa sababu mkiwatii hawa hata ninyi mtafaidika. Lakini tuseme tu kwamba wakati mwingine kuna kueleweka vibaya. Sasa sisi tunajitahidi kuwaelewesha watu ili waweze kujua kwamba sisi ni watu ambao hatuna madhara yoyote.
Na siku zinavyozidi kwenda mnaona watu wanaelewa, eh?
Ndio, watu wanathamini sana elimu tunayoitoa kupitia machapisho yetu, kupitia mwenendo wetu katika jamii, jinsi tunavyoishi na watu, watu wanatukubali vizuri sana.
Kwa nini kwanza mwanzo kulikuwa na shida ya kwamba au mtu akisema tafsiri mashahidi wa Yehova, yani hao ni watu gani hao? Hao ni wakina nani? Watu fulani wengine wakwambia bana pengine hao wakorofi sana hao. Ndio maana kunakuwa na malumbano yao sana. Mna misimamo gani ambayo mnapingana na watu yani?
Sisi binafsi tunajua misimamo yetu ni mizuri kwa sababu inategemea maandiko. Kwa hiyo tunajitahidi sana kuwaelimisha watu kwamba sisi ni watu wa aina gani, na hata tunapoishi nao tunawaonyesha kabisa kwamba sisi ni watu wa aina gani. Lakini kama unavyojua pia hata Yesu, hata Mungu mwenyewe, bado kuna watu wengine huenda wasimwamini.
Wasimwamini. Au wasikubaliane naye.
Kwa hiyo lakini utasema Mungu ni mbaya. Mungu si mbaya, ni mtu mzuri kabisa. Kwanza uhai huu tulio nao ni wa kwake. Kwa hiyo lakini ndio hivyo, na huwezi kumlazimisha mtu akukubali ikiwa yeye mwenyewe anasema hapana, mimi sitakukubali. Lakini sisi tunajua kwamba walio wengi wanapenda sana yale tunayofanya.
Sawa sawa. Umeaminishwa vipi hicho ambacho unakiamini? Ulizaliwa kwenye familia ya mashahidi au ulikuwa kwenye familia nyingine tu ya kawaida, wewe ukachomoka ukaenda kuwa shahidi?
Nimezaliwa katika familia ya mashahidi wa Yehova. Baba yangu alikuwa shahidi wa Yehova, mama yangu ni shahidi wa Yehova mpaka sasa. Lakini si kwamba nimefuata imani hii kwa sababu yao, hapana, kwa sababu mashahidi wa Yehova
Lakini umeona jamii ikiwa inaathirika hivyo na imani za wazazi na familia kwamba ikitoka huko basi wewe utakuwa ni huko huko.
ndio. Ndio. Sasa ndio hapo ninapotaka nieleze vizuri kuhusu mashahidi wa Yehova kwamba hubatizwi ukiwa mtoto.
Okay.
Unabatizwa baada ya kuwa umefundishwa na ukaamini sasa kwamba haya ni mambo ya kweli. Kwa hiyo
Ambapo tuseme umri kama miaka 18 hivi ama?
inategemea, kwa sababu kuelewa mambo wengine tunatofautiana. Wengine wanaelewa mpaka miaka hiyo, wengine chini ya hapo. Kama mimi nilibatizwa nikiwa na miaka 14.
Una hapo sasa uoni kwamba bado pengine ufahamu ni kufuata tu misingi, mimi niende tu baba alichosema nini, kwa nini usingekuwa labda na hata miaka 18 pengine mtu kweli huyu ameshakomaa?
Wengine hata husema kwamba watafikia miaka hiyo ndio wafanye uamuzi, lakini kama nilivyosema sasa, kuelewa kuna tofautiana. Mwingine anaelewa akiwa mdogo, mwingine anaelewa akiwa mkubwa, na tunao ambao pamoja na kwamba na udogo wake, lakini anasema kwamba mimi nitashikilia hili tu, si kwa sababu ya baba yangu, kiasi kwamba hata babake akimwambia kwamba sasa mimi nimeacha imani hii, yeye ataendelea.
Unazungumziaje maisha ya imani tofauti katika taifa lenye watu wengi hivi, lakini mambo yanakwenda vizuri tu, pengine Mungu ameleta baraka zake hizo?
Ya, kwa mfano tukiwa mashahidi wa Yehova, hiyo haituzuii kuishi na upatano na jamii nyingine. Kwa sababu pia wao utawasaidiaje ikiwa wao unawabagua? Si ndio? Kwa sababu wao wanakuangalia yale mafundisho yako uliyofundishwa au imani yako inawaathirije katika jamii. Kwa hiyo tukiwa mashahidi wa Yehova, kwa mfano watoto wanazoezwa kuwa watoto wazuri katika jamii, kusaidia jamii. Lakini pia kama vile ambavyo mimi nimeamini, siwezi kuingilia na imani ya mtu mwingine, na bila shaka na yeye hawezi kuingilia imani yangu, yaani tuseme akanipinga kile ninachoamini mimi. Kama ninamuelewesha, labda kwa upande wake anaona yeye alichonacho kinatosha, basi. Kwa hiyo hii inasaidia utengamano katika jamii, sio kumdharau au kumkebei kwa sababu ya imani yake.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Mnaigusa vipi jamii katika maisha mengineo?
Sisi tumejikita zaidi katika kuhakikisha kwamba tumesaidia jamii katika masuala ya kiroho na hata kimwili. Tunawasaidia vijana kuwa na bidii katika masomo yao, na hata tuna program kwa ajili ya wale ambao wana matatizo ya kusikia au ya kuona. Tuna machapisho kwa ajili yao, na hata lugha ya alama, tunaitumia lugha ya alama ya Tanzania kwa ajili ya kuwasiliana na watu kama hawa ambao wengi huwa wanawapuuza kwa sababu wanaona kwamba hawa sasa watatusaidia nini, lakini sisi tunawathamini sana hao, na hata tumeweka program kwa ajili yao ili nao wanufaike pia. Ndio.
Yaani pia inamaanisha elimu ambayo mnaitoa mnafundisha hayo mambo ya maisha, pengine ujasiriamali, mambo ya kujitegemea, mambo ya maadili, ukiacha mbali ile ya moja kwa moja kiroho.
Ndio, kwa sababu kwa mfano maadili tunakazia sana kwa sababu tunajua kwamba hayo yatamfanya mtu asiwe mhalifu. Kwa sababu mtu akiwa mhalifu sasa ataanza kuharibu mali za watu, na labda pia atapelekwa kifungoni, huko nako atakuwa anatumia mali za walipa kodi. Lakini sasa ikiwa yeye sio mhalifu, anafanya shughuli zake mwenyewe za kujiinua mwenyewe kiuchumi na wengine, naona hiyo itakuwa ni yenye faida sana. Na ndio tunayokazia sisi kwamba bwana, mambo haya ndio mambo ya kufuatilia, mambo ya uadilifu, ya kuwapenda wenzako, kuheshimu mali za watu, kufanya kazi kwa bidii. Kwa hiyo ukifanya hivyo, hata Kaisari atakuthamini kwa sababu ataona unamsaidia.
Yaani nyinyi ni watu fulani peace hivi. Kama marasta fulani hivi. Mashahidi wa Yehova ni kiboko. Ni watu fulani hivi yani. Kwa hiyo mzee, kama mtu ana hela akija kuomba unampa?
Ikiwa na uhitaji wa kweli. Inategemea kwamba yeye anaomba kwa sababu gani. Ikiwa na uhitaji, kwa nini nisimfanye hivyo, nisimsaidie? Lakini ikiwa tu kwamba labda ni kwa sababu anahitaji labda msaada wa kufanya kazi zaidi, basi tunaweza kupeana hata kazi au hata tunaweza kumuonyesha jinsi ya kufanya ili kutatua tatizo hilo.
Mtu mmoja anaweza kauliza, sijauliza swali la msingi pengine la chimbuko lenu nyinyi ni wapi? Ni lipi?
Chimbuko kwa dini yetu kwamba imetoka wapi?
La mashahidi yani ile.
Aha. Kama tulivyoeleza awali kwamba Mungu mwenyewe ndiye aliyesema kuhusu watumishi wake kwamba ninyi ni mashahidi wangu. Shahidi wa kwanza kabisa katika Biblia anayetajwa na maandiko ni Abeli. Wengine wanamuita Habili. Huyo alikuwa ni mwana wa Adamu huyo. Alikuja kuoa na ndugu yake Kaini.
Abeli na Kaini eh?
Sasa Abeli sasa huyo au Habili huyo, Habili ndiyo shahidi wa Yehova wa kwanza, anatajwa kwenye maandiko.
Jamaa wawili.
Alafu baadaye kama miaka 2700 hivi iliyopita kutokea sasa, siku za Nabii Isaya, pale Mungu alisema kabisa kwamba ninyi ni mashahidi wangu. Kwa hiyo utaona kuwa chimbuko letu ni la muda mrefu, tuko kwa muda mrefu katika dunia hii. Lakini katika wakati wa kisasa ya historia yetu inarudi nyuma mpaka mwaka 1870, kati ambapo kikundi kidogo cha watu walikutana na kuanza kufanya utafiti wa Biblia na kuanza kutoa elimu hii ya kimungu.
Ndio. Sawa sawa. Zipo imani tofauti, mnaamini katika kufa na kufufuka?
Kufa kupo na tunakufa. Tunajua kwamba tunakufa kwa sababu ya dhambi ya Adamu, babu yetu wa kwanza alipofanya dhambi, basi Mungu alimwambia utakufa. Kwa hiyo na kwa kuwa tumetoka kwake,
Alipofanya dhambi hiyo ya mambo yale ya ile amri ya kula tunda pasipo usile, si ndio?
ndio. Sasa kuanzia pale ndio akaambiwa sasa utakufa. Na sasa ikawa kwamba wale wote ambao wangewazaa wangepatwa na hali hiyo, na hiyo imetufikia mpaka leo. Kwa hiyo kwa msingi huo tunajua kwamba kufa kupo, na kwa kuwa umetaja kufufuka, maandiko pia yanataja juu ya kufufuka. Kwa hiyo kufufuka pia tunaamini hilo, sababu katika maandiko lipo.
Okay. Kwa Kwa hiyo na sisi tukifa tutafufuka, ama mashahidi mkifa mtafufuka.
Ndiyo, maandiko yanaonyesha wazi kabisa kwenye andiko la Yohana 5:28 na 29, nasema kwamba wale walioko makaburini watatoka.
Sawa sawa. Ni wakati niko Mbeya nikakutana na shahidi mwenzenu.
Ndio, ndio.
Uliwasiliana naye yule?
Ndio, ndio, sile naye Moses Mwetumile huyo.
Mwaitubile. Alinipa vitabu vingi sana.
Ndio aliniambia.
Aliniona nafaa kuwa shahidi nini? Mpaka nimejiuliza sasa.
Nadhani ni uchangamfu wako na kupendezwa kwako na watu kulimfanya afurahishwe na wewe.
Lakini alinifanya niende mbali kidogo. Nilipita pita kwenye baadhi ya machapisho, nikakutana na kisa cha mfalme yule wa Kigiriki ambaye Gilgamesh.
Ndio, ndio. Ehe. Ehe.
Yeye alisema alienda mbali zaidi katika kuhakikisha kwamba anapambana na kifo.
Ehe.
Watu wanaogopa sana kifo, lakini juhudi zake ziligonga mwamba.
Yeah. Ndio, ndio.
Kumbe hata wana science niliona wa China wale walivyotengeneza kinywaji na mengineo hayo.
Ndio, ndio.
Kifo kinaogopesha sana.
Sana, sana. Biblia inasema kifo ni adui. Biblia imekiita hivyo. Kifo ni adui kwenye Wakorintho wa kwanza 15:26. Pale panasema kifo ni adui. Kwa hiyo kinaogopesha. Ndio, lakini kitaondolewa hivi karibuni.
Kitaondolewa vipi?
Mungu ameweka utaratibu ambao atasamehe dhambi ya Adamu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba utakuja wakati waadilifu hawatakufa, hawataumwa, hawatazeeka na wataishi milele katika dunia ambayo wakati huo itakuwa imegeuzwa yote kuwa paradiso.
Na hapo pia kwenye kuzeeka kunaendana na kifo, wengine wakiogopa.
Ndio. Ndio.
Tukisikia matajiri hao wanatamani watu wasizeeke, kwa sababu wanajua kwenye dhana ya kuishi kwenye ulimwengu ni kuzaliwa, unakuwa, baadaye unakufa.
Ndio, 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 ndio.
Niliona hata mifano ya tazama mwanamuziki superstar alivyozaliwa, ukisema kipaji chake unasema alizaliwa hapa akawa anaimba imba, sasa hivi ni mwanamuziki anatumbuiza duniani huko, lakini baadaye akafa.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Unaona sasa.
Unaona ya maisha na hofu hiyo ya kwamba kwa hiyo mimi kesho ama muda wote naweza nikafa. Na yote hiyo ni kwa sababu ya dhambi ya Adamu, dhambi zake ama dhambi zangu mimi.
Kabisa. Ya kwake yeye Adamu.
Kwa hiyo mimi nitakufa kwa dhambi yake yeye, hata kama mtu anaendelea kufanya dhambi sasa hivi.
Yani kwa sababu tumerithi chembe chembe za urithi hizo ambazo sasa ziliingia ubovu baada ya Adamu kufanya hiyo dhambi, hizo ndizo zinazosababisha sasa tuendelee kufa kwa sababu tunazirithi. Hata kama utafanya mema bado utakufa kwa sababu hiyo. Inaweza ikatokea hata kwangu, hata kwake, nikafa kwa sababu ya hiyo dhambi. Si kwa sababu nimefanya dhambi mimi mwenyewe binafsi, no, kwa sababu ya matokeo ya zile chembe za urithi ambazo tumezirithi kutoka kwa mzazi wetu Adamu.
Shahidi, umetaja neno la matumaini hapa kwamba hivi karibuni ambao hawana dhambi hawatakufa au hawatazeeka.
Ndio, ndio.
Unaona dalili hiyo ikitokea kweli?
Tunaishi katika siku za mwisho. Biblia ilitabiri kwamba matukio tunayoyaona sasa,
Ni kama yapi ambayo yanatufanya tuone kama huu ndo mwisho wa ulimwengu?
kwa mfano vita, magonjwa,
Lakini vita vilikuwepo kale na kale.
lakini kuna wakati sasa ambapo ndio vilianza kwa mpigo na kwa ukubwa usio wa kawaida, hasa kuanzia mwaka 1914. Kwa hiyo kuanzia mwaka huo, kuanzia mwaka huo tumekuwa tukiishi katika kipindi ambacho Biblia inakiita siku za mwisho.
Hiyo ya vita ya dunia hiyo. Lakini siku za mwisho zimekaa muda mrefu kweli.
Tangu 1914 mpaka sasa ni muda gani?
Ni miaka mingi sana kusema kweli.
Ni miaka zaidi ya 100.
Yes, ni zaidi ya 100.
Ni miaka zaidi ya 100.
Yes, ni zaidi ya
Lakini kwa Mungu Yehova huo sio muda mrefu, kwa sababu anataka wengi zaidi kwa kadiri iwezekanavyo waweze kufikiwa na ujumbe huu. Kwa mfano, hebu fikiria kama angeleta mwisho wa ulimwengu huu miaka kama 60 iliyopita. Je, wewe na mimi tungekuwepo hapa tukizungumza? Bila shaka ni wazi hapana. Lakini kwa sababu naona ameruhusu wakati ili wengi iwezekanavyo wapate ujumbe huu, ndio maana mimi na wewe hapa leo tunazungumza.
Unaona kwa wingi huu utatosha? Sio kama tusubiri wengine zaidi.
Unaona, wakati wa Noa au Nuhu,
Nuhu, mzee wa safina.
alitangaza kwa muda mrefu.
Kwamba ataleta mwisho. Nuhu aliendelea, wengine walimpuuza, lakini ulipofika wakati alileta. Kwa hiyo ndivyo atakavyofanya hata sasa hivi, kwamba ameshasema lakini ataleta, ukifika wakati ataleta. Na tutafurahi kwa sababu tutaona kwamba kumbe wengi kwa kadri iwezekanavyo tumenufaika na subira yake.
Adhabu ya binadamu ni kifo pekee au baada ya kufa kuna adhabu nyingine?
Ni kifo peke yake. Biblia inasema kwamba mshahara wa dhambi Bas, hakuna kingine, sio moto wa mateso wala si kitu kingine, ni kifo tu basi.
ni mauti.
Hiyo ndio adhabu ya Mungu kwa wale wanaofanya dhambi.
Vitabu vina imani tofauti au ni mashahidi wa Yehova wakizungumza hayo. Unaona jamii ilivyo na utulivu na mambo yanaenda vizuri, kwa sababu kuna mwingine atakuja atakwambia si kifo pekee, umeelewa? Na wote unaosikiliza na imani yao haya. Lakini kuna dhana moja ya Mungu ni mmoja katika dunia hii. Njia ni tofauti za kufika katika kumheshimu kwake. Mnaaminiana hiyo?
Tunachojua ni kwamba
Kwamba wewe umepita kama njia ya kishahidi.
maandiko yanataja njia mbili. Maandiko yanataja njia mbili. Kuna barabara pana na kuna barabara nyembamba. Barabara nyembamba inaongoza kwenye uzima wa milele, pana kwenye maangamizi. Ndio maandiko yanavyosema.
Barabara nyembamba ndio ipi hiyo?
Kwa hiyo maandiko, unapojifunza sasa maandiko yale ndio yatakayo kuonyesha sasa kwamba hiyo barabara ni ipi. Sio kwamba uambiwe na mtu kama mimi nikwambie kwamba ndio hii. Unapaswa kujifunza yale maandiko. Sasa ndio yatakayo kuambia ndio hii.
Dunia ina machafuko mengi sana. Tukirudi chini kabisa kutoka kwenye dhana ya dunia, tukienda tukijiminya tukijiminya, tunakutana na Tanzania. Taifa letu hili nalo kuna changamoto nyingi sana, na tukichukua jamii ya sasa pengine tofauti na hiyo ya zamani kutokana na maendeleo ya teknolojia, zinakuja na changamoto zake. Ukisikia matukio ya watu kujiua, matukio ya watu kujidhalilisha ama kudhalilishwa, heshima kwa vijana na imani zao zaidi, kwa sababu mambo ya haki, sheria yatafanya usimhukumu mtu ukamuacha, na watu wanatumia kipengele hiko hiko. Nalia zaidi na vijana, hususan watoto wa kike wanavyojiachia huko kwenye mitandao. Watu wanafanya vitendo tu vya ajabu, yani wazi wazi, kwa sababu wanajua mimi sijamtukana mtu wala sijavunja vitu vyovyote, haya ni maisha yangu, niache nivute shisha mbele za watu, nitembee tu na pengine kiguo kidogo hivi kwenye Instagram, nipo kitandani na luka luka tu, yani nafanya hiyo nini. Misingi ya dini kama hii ina nafasi gani kuhakikisha kwamba inaweka dunia lenye, taifa lenye heshima na hadhi hiyo ndani yake?
Kwa mfano sisi tukiwa mashahidi wa Yehova, kwanza tuna tovuti yetu jw.org. Kwa mfano pale utakuta makala mbalimbali, iwe ni familia, iwe ni vijana, iwe ni watoto, kupitia maandishi hata video. Kwa hiyo kwa mfano pale vijana wanawezaje kuwa na maadili mazuri? Kwa mfano kuna chapisho moja inaitwa maswali ambayo vijana wanauliza. Kuna kitabu
Maswali mengi zaidi au maswali 10 lile chapisho.
hiyo ni zaidi ya maswali 10, ni kitabu kabisa maswali ambayo vijana kuna buku la kwanza na buku la pili.
Okay. Niliona hiyo la maswali ambayo vijana wanauliza sana.
Kwa mfano pia hawa wakiwa vijana wanaweza kujiheshimuje? Kanuni za neno la Mungu zinaweza kuwasaidiaje? Uhusiano wao na Mungu unaweza kuwasaidiaje wawe vijana bora katika jamii? Kwa mfano hata leo, kwa mfano fikiria matendo mabaya ya watoto wadogo kubakwa. Wewe ukiwa mzazi unawezaje kumsaidia mtoto wako nyumbani iwapo kuna viashiria hivyo? Kwa sababu wakati mwingine wabakaji hawa ni watu wa familia, watu wa karibu. Mtoto anawezaje kusema hapana? Kwa mfano utaona pale kuna video moja mtoto anazoezwa. Kwa mfano unaona huyu mtu anakushika sehemu ambazo hapaswi kukushika, mwambie mara moja hapana, ukiendelea nitakushtaki.
Maanko, mababu wao.
Kwa unaona elimu kama hizo zinawasaidia vijana wengi wajiendeshe katika njia nzuri. Mavazi yanakueleza wewe ni nani katika jamii.
Vipi kuhusiana na watu wazima ambao pia huwa wanaenda tofauti, watu wanashangazwa na matendo ambayo ya wazee, hususan hao wenye fedha pengine, wanarubuni watoto wadogo, wanafanya tu vitu vya ajabu, nao pia mmewagusa Au misingi ndio hii kuanzia utoto?
Tovuti yetu ina cover au inazungumzia kila umri. Imeweka mkazo kwenye vijana kwa sababu inajua tamaa za ujanani. Biblia inasema kwamba zinaweza kuwachochea watu, lakini pia hata wenye umri mkubwa nao pia inawasaidia. Kwa hiyo hiyo tovuti yetu unaona ina lugha 1000 na ndiyo tovuti iliyotafsiriwa sana kuliko tovuti zote duniani. Ukigugo pale, andika tu pale kwamba tovuti iliyotafsiriwa sana kuliko tovuti zote duniani.
Kutafsiriwa kumaanisha kwa lugha tofauti.
Ndio. Tuna lugha 1000.
Mmejipanga kweli nyinyi kuhakikisha mnakamata kila lugha?
Ukienda Kisukuma mle kimo, Kihaya kimo, Kinyakyusa kimo, Kigogo kimo, lugha zote ziko humo.
Mashahidi kama nilivyotafsiri nyinyi ni watu fulani pisi hivi. Mnasikitishwa nayo na vitendo vya baadhi ya viongozi. Masuala ya kujilimbikizia mali, kutokuwajali ambao wanaoongoza, ubinafsi, lakini vitendo vya rushwa, kutohudumia jamii kama vile ambavyo waliapa. Nasikitishwa na hiyo.
Katika gazeti moja tulilifanya kuwa ni la kampeni ya dunia nzima. Hilo gazeti lina kichwa Ufalme wa Mungu ni nini? Tuliwapelekea viongozi wote duniani, wale wote mahakimu, majaji, wote walipelekewa gazeti hilo. Mawaziri nani wote, ili wasome waweze kujua mambo ambayo Mungu anataka na mambo ambayo Mungu atayafanya hivi karibuni. Kwa unaona kumbe tunawajali wote na wote tunahakikisha kwamba wanapata kujua kanuni za Biblia ambazo zitawasaidia katika kufanya mambo yanayofaa kwa watu.
Na hiyo njia ya kupeleka majarida inatumika sana na watu wenye imani za dini katika kuhakikisha kwamba labda ni mwongozo wa watu kuongoza mataifa yao. Nilisoma kitabu cha migogoro ya kidunia sasa hivi, Sheikh mmoja alipeleka makala kwa viongozi wakubwa wa kidunia hii, mataifa mbalimbali, wasome waone namna dunia inavyoangamizwa na wao wenyewe na maamuzi yao, vita hivyo, nyuklia nini. Kumbe hiyo inasaidia kupeleka hiyo.
Kwa sababu kusudi la Mungu ni kwamba habari hizi njema za ufalme wake zimfikie kila mtu.
Na wanasoma kweli.
Kwa hiyo yeye hambagui yeyote hata kama ana cheo cha aina gani, kwa sababu kuna wengine wenye vyeo vikubwa kama hivyo ambavyo wamejifunza na kumjua yeye na kufanya mabadiliko katika maisha yao. Kwa sababu Mungu yeye anawapenda wote na anampenda kila mtu, anataka kila mtu aweze kumjua na kubadilika.
Sawa sawa. Moja kati ya jarida lile nililoliona lilikuwa ni Mnara wa Mlinzi, sio? Huyu ni nini?
Hilo ni jarida letu la muda mrefu sana, lilianza kuchapishwa mwaka 1879 na lengo lake limekuwa ni kuhabarisha umma wa watu uweze kumjua Yehova na ufalme wake. Ehe. Kwa ni gazeti la zamani sana hilo, na linatolewa katika lugha nyingi sana duniani, na ni miongoni mwa magazeti ambayo yanaongoza katika kuchapishwa kwa wingi duniani.
Kama kawaida.
Kama ulivyosema, kama kawaida.
Wazee wa lugha nyingi. Kila mtu apate, kila mtu aelewe.
Kabisa kabisa.
Kwa lugha mama yako.
Aisee, mashahidi wa Yehova, tunamshukuru Bwana kwa kutujuza nyinyi na imani yenu na matendo yenu kwa jamii hii.
Ndio. Ndio.
Angalau tuwafahamu. Maana nilikuwa nasikia mashahidi wa Yehova ni wakina nani, wanafanya nini, wapo wapi, wameshuhudia nini?
Ndio, ndio. Ndio.
Kumbe ni watu fulani pisi hivi yani.
Ya, acha nikueleze tu kwamba sisi hapa tumejaa furaha kubwa sana ya wewe kutukaribisha hapa kwenye kipindi hiki cha Nipe Tano cha TBC.
Kipindi chako.
Tumefurahi sana, yani hii ni nafasi adhimu ambayo tumeipata na tunakushukuru sana kwa kutukaribisha hapa kwako.
Ase. Sawa sawa. Tunashukuru. Sisi tunawakaribisha watu tofauti hapa na wenye imani tofauti ili kuweka katika kuvumiliana na kuheshimiana, kwa sababu ukishajua hawa wana wana imani fulani, hawa wanafanya shughuli fulani.
Ndio. Ndio. Safi sana, safi. Mm. Ndio.
Unaheshimu mipaka ya mtu kwamba biashara yake huyu ni hivi.
Ndio, ndio. Mm.
Hata akija mchezaji mpira hapa, mwanamuziki akiangalia ataheshimu kazi yake.
Mm. Mm. Ndio, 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 ndio.
Yoyote yule anakuja hapa, tunazungumza, tunafurahi, tunacheka weekend hivi. Na nyinyi pia mashahidi, si mna muda mnacheza ama hamruhusiwi kucheza?
Mm. Hapana, sisi ni watu wa kawaida. Ni watu wa kawaida, ndio.
Kwa hiyo hata mziki mnacheza, lakini mna miziki yenu.
Ndio. Tuna ile ya kwetu ambayo inategemea Biblia, lakini hata wakati mwingine hii mingine
Uko nyumbani hivi unachungulia mama yupo, unaruka kidogo.
hii mingine hii nayo pia wakati mwingine tunaifurahia. Hata mpira wengine tu wanacheza pia.
Mnacheza.
Kwa hiyo tuko hivyo. Ni wanadamu wa kawaida, tuna mahitaji kama wengine.
Kama wengine tu.
Sawa sawa.
Ndio.
Mpo kwenye mitandao ya kijamii pia?
Hasa ni ile tovuti yetu ile ya jw.org, w.org au jw.org.
Tovuti ambayo ni ipi? J.
jw.org.
Taarifa zenu zote zipo huko.
Ziko humo. Ukienda humo kuna maswali yote yanajibiwa humo. Kila kitu kimeelezwa mle.
Sawa.
Na video nyingi tu pale naweza
Nisalimieni yule mzee yule.
Tutamsalimia sana.
mheshimiwa.
Tutampa salamu zako.
Asante sana, mkono huo wa heri huo.
Asante sana.
Asante sana.
Nikutana mkono wa mashahidi.
Nashukuru sana. Asante sana.
Pengine mambo yanaweza kawa mazuri hapa.
Asante sana. Tunashukuru sana.
Asante sana.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.